Tia nia katika nafasi ya udiwani kata ya Kenyamanyori. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika. Mchakato ulikuwa ni mgumu. Tulitia nia watu watano katika kata ile, na mchakato wa chama ulivyoendelea kwa namna moja nyingine, kwa kweli tulirudishwa watu watatu, na katika wale watu tuliorudishwa kuna yule aliyekuwa anatetea nafasi yake ambaye ni Farida Joel Wambura, na mwingine akaja Yohana Itumbo na mimi. Sasa kati ya hawa watu watatu ambao tulirudishwa kwa namna moja nyingine, baada ya kura kupigwa, basi wananchi waliona kwamba pendekeza na nikawa nimepata kura zaidi ya wenzangu, na baada ya hapo tuliachia taratibu mwingine wa chama kuendelea. Kwa hiyo taratibu zingine za chama, mchakato uliendelea, na baadaye kuona kwamba inafaa wakawa wamenirudisha mimi. Lakini niwapongeze wote ambao tuliweza kushiriki, na hadi hivi sasa imefikia sehemu ambapo jina limerudi na nimechukua fomu. Ninachokiomba kwa namna moja, wale wote ambao tulikuwa tumetia nia, hebu sasa kulikuwa kuna makundi na kwa namna moja makundi yale sasa ifike sehemu tuseme kwamba itoshe, turudi tujenge chama, na tutakapokuwa tumeshikamana sasa tupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Wote tulikuwa na nia kupata mwakilishi mmoja, mwakilishi amepatikana mmoja. Tunapokwenda mbele, tuna zoezi lingine, kuna vyama vingine vinaenda kuchukua fomu kwa nafasi ya udiwani. Sasa tupitie nguvu kwa pamoja ili tuweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na tuweze kuibuka videdea. Tunajua kwamba wengine hao wapo, lakini kwa kweli kusema ule kweli, Chama cha Mapinduzi kinatosha na kinaweza kufanya kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tunaelewa mambo mengi yamefanyika chini ya uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kupitia hilo nina hakika kwamba wananchi hawatakubali tena kurudi nyuma. Na baada ya hiyo, kwa namna moja au nyingine, ni nini ambacho kimenifanya nichukue fomu? Kwa kweli mimi nimekuwa ni kiongozi kwa namna nyingine, ambapo nilikuwa ni kama mtumishi na nilipenda sana kuchangamana na watu. Maisha ni watu, ukikaa bila kuwa na watu karibu unaweza ukafa na kihoro. Kwa hiyo mimi nishazoea kuchangamana na watu, nishazoea kushirikiana na watu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza zoezi hili, nitaomba kwa namna moja au nyingine tuweze kushirikiana na watu ili kuleta maendeleo katika kata ya Kenyamanyori na Tarime kwa ujumla. Sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, tunahitaji nafasi ya ubunge, tunahitaji nafasi ya rais, na kupitia hivyo vitu vyote, ina maana mafiga hayo matatu yote yakikaa kwa pamoja, wananchi watapata maendeleo kiukweli. Kwa hiyo kikubwa mimi nitakachokifanya katika kata ya Kenyamanyori ni kuweka wananchi wa Kenyamanyori kuwa kitu kimoja. Unajua umoja ni nguvu. Watakapokuwa wameshirikiana, hata kama kuna changamoto ya namna gani, nina hakika kwa pamoja tunaweza tukasaidiana na tukaitatua kupitia nguvu zetu sisi wenyewe kwa wadau wa maendeleo au kupitia nguvu ya serikali. Kwa hiyo nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri wakati mwingine kwa kweli unaweza ukajikuta kwamba unatamka kitu ambacho kwamba utatekeleza, na usipokitekeleza unakuwa umejifungia kamba shingoni. Mimi nina maono. Sasa yale maono naomba nisiyaseme saizi. Kikubwa mimi nafikiri tutakapokuwa tumekaa nimepata ridhaa, tutakapokuwa tumekaa na wananchi, vipo vitu vya kufanya vingi tu. Najua kwamba wananchi kwanza wana changamoto nyingi. Kwa mfano kwenye kata yetu ya Kenyamanyori, miongoni mwa kata ya iliyoko mjini, kata ambayo ni ya Kenyamanyori, sehemu nyingi hazina umeme. Kwa nini zifikiwe na umeme? Watu wako kule vijijini wanapata umeme, lakini sisi tuko mjini hatuna umeme. Kuna sehemu nyingi. Sasa ni nini kinachotusababishia? Moja wapo kitu kama hicho. Haya, barabara. Barabara kwa kweli, mvua ikinyesha kama hususan katika maeneo yetu hatupiti. Hata mimi jana nilikuwa niko, imebidi niache usafiri niliokuwa nimetembea kwa mguu. Sasa vitu kama ni vitu ambavyo natakiwa uvifanyie kazi ili viweze kuendelea. Kwa kweli kikubwa ambacho tunakihitaji baada ya hapa, wananchi wanahitaji kwanza miundombinu ya usafiri, miundombinu ya mawasiliano, miundombinu ya huduma na kadhalika. Siwezi kusema kwamba nitafanya nini, lakini vipo vingi ambavyo tutakaa, kwa sababu unapokuwa unakaa kuna watu ambao unakaa nao, kuna serikali ya mtaa, wale wenye viti mnaibua. Kila watu wana matatizo. Matatizo watu tukisema swala la umeme, kuna wengine wana umeme, kuna wengine hawana. Kuna maji yako hapo, kuna wengine wana maji, kuna wengine hawana maji. Sasa kupitia pale tutaona kila mmoja hitaji lake ni lipi. Lile hitaji tunaona kwamba tunaweza tukalitekeleza, huyu tukamtekelezea hili.
Kwa hiyo ndicho hivyo, mimi siwezi kusema nitaahidi kwamba nini kitafanyika, lakini hakika kwamba kuna kitu tutafanya, na tayari kwa namna moja au nyingine, mimi siwezi kujivunia. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya Kenyamanyori Sekondari. Kuna wazo tulilijenga na sasa hivi linaendelea kufanyiwa kazi. Kuna swala la uibuaji wa hostel ya wasichana pale Kenyamanyori Sekondari. Mimi ni mmoja wapo ambaye nilisema kwamba hiki kitu kinawezekana, na kweli kupitia wadau wa maendeleo, sitaki kulisemea sana, lakini ukienda pale utaona ujenzi huo unaendelea, na tunahitaji pote kuanzia shule ya msingi na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi dunia sasa hivi imebadilika, iko kiganjani kwenye shule zetu za msingi, shule ya sekondari. Inashindikana nini kuweka madarasa au lebo za IT? Watoto wetu waanze kujifunza vyombo hivi vya sasa hivi, mambo ya IT kutoka shule ya msingi hadi wanapofika sekondari wanakuwa wanaelewa. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Weka kompyuta mbili tatu, watoto watacheza cheza, wataelewa. Kwa hiyo ni moja wapo ni kama hilo. Mengine.